Mama paro ga nyaso mama, paro ga nyaso bae, ni mama temo gona sim, mama temo gona sim, samoro temo gona sim, ni mama temo gona sim.
Aha. Aha. Hey. Wapi nduru?
Apenja penja beni era, apenja penja beni era, era korumo kona kona.
Haya, haya, Wiper, Wiper, Wiper. Asanteni sana wana Wiper, hamjambo? Asanteni sana ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, wandugu wangu wengine Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi, Cyrus Jirongo and Raphael Tuju. Tuna furaha kufika hapa siku ya leo, siku muhimu kabisa kwa chama cha Wiper. Nilikuwa nimealikwa na ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Alinipigia simu akaniambia chama cha Wiper iko na kongamano kubwa hapa Kasarani. Leo hii mimi ningekuwa kule Makueni kwa ile kongamano ya magavanas, lakini nikabadilisha, badala ya kwenda leo nikaenda jana ili niweze kuwa na nafasi kuja hapa. Niliona wengine wanabweka ati kwa sababu gani Raila amealikwa hapa. Raila na Kalonzo ni mandugu. Kwa hivyo kama ndugu yangu yako mdogo ana harusi, unapotea, si mpaka ufike. Ndio sababu nimefika. Na kwa furaha yangu nikaona hii kongamano imefika hapa, matayarisho vile watu wamekuja hapa imenifurahisha kabisa. Hii inaonyesha ya kwamba system yetu kama Wakenya inafanya kazi. Katiba yetu mpya, maana tulipigania sana katiba mpya, tutoe ile utawala ya imla ya chama kimoja, tulete multi-party. Katiba mpya inasema Kenya is a multi-party democracy. And multi-party democracy can only be as strong as the political parties themselves are. Msingi ya taifa letu ni vyama. Kama vyama viko ambaye vimetayarishwa, zina sera na zina nguvu, taifa letu itanawiri, itaendelea. Kwa hivyo kama chama cha Wiper inaweza kufanya kongamano kama hii, watu 6,000 wametoka pembe zote za Kenya wamekuja hapa, nasema hongera, hongera, hongera. Tumekuwa na Kalonzo katika hali mingi ya mapambano. Tumetoa yetu, tumetoa wao kwa KANU, Alafu tukakuja nao kwa NAK, tukaunda Rainbow LDP, tukaunda NAK pamoja, tukafanya kampeni ya Bwana Kibaki pamoja, wakati ile ya Kibaki tosha. Na baadaye tukaenda kwa mambo ya katiba, na mambo ikaenda mrama. Walipoenda kule Kilifi wakanajisi ile msichana wetu tulitoa huko mrembo wa Bomas. Mimi na Kalonzo tukapinga. Baadaye tukakaja chungwa na ndizi. Chungwa ikaangusha ndizi. Sasa Wiper na ODM ni wandugu. Maana yake msingi yao ilikuwa ni ODM, chungwa moja. Sasa baadaye wana Wiper wakaona inaleta confusion, kubadilisha ODM wakawa Wiper. Lakini Wiper Democratic Movement, Orange Democratic Movement. Siko sawa? Tukaenda kizimbani tena na Kalonzo kuwinda, tukapiga swara, lakini fisi ikaja akachukua swara akaenda naye. Tukasema basi yaliyopita si ndwele, tusubiri tena, subira huvuta. Tukarudi tena baada ya miaka 5. Mara hii sasa tukalenga faru, tukapiga, ikaanguka. Hapo simba ikaja tena, ikaenda naye, sio? Kwa hivyo tulikuwa hatujapata ile kitu ya kugawanya baadaye yetu. Kalonzo ameenda bure na baba vile vile ameenda bure. Lakini tukasema tutaendelea, na tumekaa, tumeenda namna hii mpaka sasa. Sasa mimi nasema hongera kwa Kalonzo, manake leo tayari ametawazwa kama candidate ya chama cha Wiper. Mimi niliongea juu ya mambo ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ya kuleta Wakenya kama kitu kimoja. Hiyo ili tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambayo inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, mwisho raha tupate na ustawi. Hiyo tunaelekea huko, kama sivyo? Mimi nina hakika kwa sababu yale ambayo Kalonzo anataka ndio yale ambayo Raila Odinga anataka. Barabara yetu itakutana tena hapo mbele, barabara yetu itakutana tena. Kwa mimi nasema nimezuru pembe yote ya Kenya, imebaki Mlima Kenya peke yake. Nitaenda kesho na kesho kutwa, tarehe 9 mwezi ujao mimi nitaongea. Wakati huu nasema hongera tena, hongera sana ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Thank you and God bless Kenya.
Basi nitamwita ndugu yetu Moses Weta, Masika Weta. Ndugu Weta.
Wapi makofi ya Weta? Tumukaribishe. Karibu Baba wa Roma.